Ndege za kivita aina ya F-16 zilizosubiriwa kwa muda mrefu zimeanza kuruka kwenye anga za Ukraine. Video hii iliyopeperushwa Agosti 4 na ofisi ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky imetumiwa kama uthibitisho wa kwanza rasmi wa kuipa Ukraine ndege za F-16. Ni uboreshwaji mkubwa wa sekta ya usafiri wa anga ya Ukraine ambayo hadi siku za hivi karibuni ilikuwa inatumia ndege za kivita za enzi ya Kisovieti. Lakini ndege hizo za F-16 hazitatumiwa kushambulia mifumo iliyoimarika ya Russia, na Jenerali James Hecker, kamanda wa jeshi la anga la Marekani barani Ulaya, anasema hawatobadili mara moja mbinu za kupigana kwenye uwanja wa vita.
Halitokuwa suluhisho la haraka kuanza kutumia ghafla zana hizo.
It's not going to be the
Unajua, wanazo ndege za F-16.
golden bullet that all of a sudden, they have F-16s and now they're going to go out and gain air superiority.
Sasa wataanza kuzitumia na kuwa na zana za angani zenye nguvu zaidi.
Lakini afisa wa jeshi la anga la Marekani aliyestaafu, Kanali Jeffrey Fisher, anasema ndege za F-16 zina uwezo mkubwa na zikiwa nyingi zitaleta mafanikio.
When it gets to be 12, 24, 36, then it really becomes a challenge, right?
Watakapopata ndege 12, 24, 36, kutakuwa kabisa mabadiliko, kwa sababu sasa wataweza kufanikisha lengo ambalo nadhani Ukraine inataka kulifikia: uimarishwaji wa jeshi la anga, kuweza kudhibiti anga la eneo lao na baadaye kuonyesha nguvu ya anga dhidi ya jeshi la Russia.
Because now you're actually you're able to execute the mission that I think that Ukraine wants to be able to achieve, which is air superiority, right? To be able to control the air over their own territory and project air power over Russian forces.
Nchi washirika wa Ukraine waliahidi kuipa ndege za kivita 65 aina ya F-16, lakini changamoto nyingine ni uhaba wa marubani wa Ukraine waliopewa mafunzo. Rubani wa zamani wa ndege ya F-16 Dan Hampton anasema suluhisho mbadala ni kuwaalika marubani wa zamani wa ndege za F-16 kutoka nchi za magharibi kuendesha ndege hizo kwa niaba ya Ukraine.
That's where people like me come
Hapo ndipo watu kama mimi huingia. Ikiwa vikwazo vitaondolewa, itaruhusu sisi kuja kama watu wa kujitolea na kuisaidia Ukraine, hivyo tutaweza kutatua tatizo hilo.
Bottlenecks allow us Ukraine.
Kwa sasa maafisa wa Ukraine wanasema ndege za F-16 zitakuwa na jukumu muhimu kwa kuilinda Ukraine dhidi ya mashambulizi ya makombora ya Russia na ndege zisizokuwa na rubani. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.